Wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Hapa nataka niseme kidogo, mbali ya chokochoko alizozisema mkuu wa mkoa, lakini kulikuwa kuna maneno mengi kwamba miradi mingi haitaendelezwa. Ukiuliza sababu kwa nini, hakuna sababu, kwa sababu hakukuwa na haja ya miradi hii kutokuendelezwa. Miradi hii ilianzishwa, imeagizwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Serikali zote zinazoongoza Tanzania ni za Chama cha Mapinduzi. Awamu moja ikiondoka, awamu ya pili inashika serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wanaposema kwamba miradi haitatekelezwa au nini, nadhani upeo wao wa kufikiri ni mdogo sana, na kwamba hata miradi hii ilivyoanzishwa, ilianzishwa awamu ya tano, mimi nikiwa makamu wa rais. Kwa hiyo ni sehemu ya miradi hiyo kuanza kwake na kutekelezwa kwake. Sasa kwa kunitizama sura na kusema kwamba asingeweza kuendesha hii miradi, nadhani hekima haikutumika. Lakini tuwaombee, nasi tujiombee, Mungu atupe nguvu zaidi, uwezo zaidi, hekima zaidi, tuweze kuendeleza miradi hii kwa maendeleo ya nchi yetu. Ndugu wananchi, Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi wa Uchukuzi katika taarifa yake ameelezea historia nzuri sana ya uanzishwaji wa uendelezaji wa maeneo haya ya kota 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 mbalimbali kwa ajili ya makazi ya wafanyakazi. Sasa serikali ya ukoloni ilikuwa na mpango wake, sasa serikali yetu wenyewe wa Tanzania ina mpango wake. Tumetoka kwenye kota, sasa tuko kwenye viflati hivi tulivyovifungua hapa leo. Kabla kuja hapa nimepata muda wa kuzungukia katika nyumba hizi. Ni nyumba nzuri, zimejengwa kisasa, nyumba ambazo zitakidhi mahitaji ya watokaa hapa. Kwa hiyo niwapongeze sana waliobahatika kupata nyumba katika maeneo haya. Langu mimi kwenu ni utunzaji wa nyumba hizi. Tumefanya yote ambayo mmeomba na mengine nitayazungumza mbele. Mliomba kupata kipindi cha kupumzika kuchangia huduma za uendeshaji wa nyumba, na tayari serikali tumetoa miezi 3 ya kupumzika kuchangia uendeshaji wa huduma. Lakini mengine mmeomba yako mbele, nitayazungumza. Mimi ninawaomba matunzo ya hizi nyumba, kwa sababu nyumba hizi watu wengi watakuwa wanakaa humu ndani. Usafi unaweza ukawa changamoto, hasa maeneo ya makorido na maeneo ya ngazi. Naomba wasimamizi wa nyumba, kijana ambaye umekuwa msemaji wa nyumba, mtengeneze kamati, kama nadhani mmeshazitengeneza, zisimamie usafi wa hizi nyumba. Pamoja na kwamba TBA watakuwa wanatoza kitu kidogo cha kuhakikisha yale yaliyomo humu kwenye nyumba kama lifti, mitambo na mambo mengine yanaendeshwa kwa pesa ambayo mtakuwa mnaichanga, lakini usafi wa nyumba dhamana iko kwenu. Naomba sana muwe wasafi na mzitunze.